Wazazi kutoka Kiambu wametakiwa kuhakikisha watoto wao wanapata vyeti vya kusajiliwa ama kuzaliwa ili kuepuka changamoto za usajili shuleni na upatikanaji wa huduma muhimu. Mbunge wa Kiambu mjini Machua Waithaka amesema ukosefu wa vyeti hivyo unasababisha baadhi ya shule kukosa mgao kamili wa fedha za ufadhili, kwani fedha hizo hutolewa kulingana na idadi ya wanafunzi wanaosajiliwa rasmi. Abraham Gadesha ana taarifa zaidi.
Kufuatia ukosefu wa vyeti vya kuzaliwa vya wanafunzi kutoka Ndumberi, eneo bunge la Kiambu, kumesababisha baadhi ya shule kukosa ufadhili unaofaa kutoka kwa serikali.
Wametuuliza tuitishe hizo all the documents zile zinatakikana, ndio hao wazazi wasaidiwe na ofisi yake na ofisi ya county registrar, hao watoto wote wapewe birth certificate. Wakati wa huo mkutano tulikuwa huko, niliuliza county registrar kama wanapatia tu wanafunzi wale wamezaliwa Kiambu constituency, lakini waliniambia watashughulikia watoto wote, hata kama ni wa from other counties watawashughulikia.
Tumeshikana na ofisi ya birth certificate hapa Kiambu, na wameenda kwa mashule yote wakaongea na walimu na wakaambia wapange program ya kuleta wazazi wote wale hawana birth certificate, wanaangalia, wanashikana nao, na wakifanya hiyo capitation ambaye itakuwa akipewa itakuwa inapewa kwa wingi, na ikipewa kwa wingi pressure itapungua kwa walimu, sababu watakuwa na ile pesa ambayo serikali inapatiana kila mwaka.
30% ya mtoto akipita itakuwa ni kazi ya mzazi.
Hii shule si ya kufundisha watoto maadili. No, shule si ya kufundisha values. Maadili ni yako kama mzazi. Tunaelewana? Utengeneze mtoto akuje kwa shule akiwa na maadili. Kazi ya head teacher hapa ni kufundisha geography, mathematics, agriculture, physics.
Matumaini ni kuwa viongozi pamoja na wazazi watashirikiana katika shughuli ya kutafuta vyeti hivi ili kuondoa kizungumkuti hiki. Abraham Gadesha, NTV Mashinani, kutoka kaunti ya Kiambu.